Mimi nina salamu za benki ya CRDB kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Dr.
Muda wa awali kama mnavyojua
Charles Kimei. Yeye alialikwa hapa, kwa bahati nzuri amenituma mimi na ameziandika salamu, naomba nizisome kama alivyoziandika.
ni chombo cha viwanda sana kuweza kuweza kuchangamkia fursa ambazo zimetangazwa katika.
Haya ni maelezo ya mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei yaliyosomwa na mkurugenzi wa benki ya CRDB tawi la Mbeya ndugu Benson Mwakyusa katika kongamano la uwekezaji lililofanyika Mbeya katika ukumbi wa Tughimbe tarehe 27 leo. Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wa benki ya CRDB, sisi benki ya CRDB tunashukuru kupata fursa ya kushiriki na kufanikisha kongamano hili la aina yake kuhusu fursa za uwekezaji katika mkoa wa Mbeya. Pia tunaipongeza serikali yetu ya awamu ya tano, hususan uongozi wa mkoa wa Mbeya kwa kufanikisha na kuandaa kongamano hili. Tunaamini na matumaini makubwa kongamano hili litaihusisha chachu ya maendeleo kwa mkoa wetu wa Mbeya. Benki ya CRDB na ajenda ya uwekezaji. Benki ya CRDB imekuwa mdau endelevu katika kuchangia na kuchochea uwekezaji nchini katika maeneo mbalimbali ya kibiashara na kiuchumi kwa ujumla. Benki ya CRDB imekuwa na mikakati ya kitaifa kuhakikisha wananchi na wageni wote wanaokuja kuishi na kuwekeza nchini mwetu na hususan mkoa wa Mbeya wanapata huduma za kibenki kirahisi. Kingine ni mtandao wa benki ya CRDB. Benki ya CRDB ina mitandao mpana zaidi na mpaka nchi za nje. Kuna matawi zaidi ya 250 yaliyoenea katika miji yote na nchi, na matawi ya benki yetu yameunganishwa kwa teknolojia ya kisasa kuwezesha huduma katika kutokana na kupata huduma online and on real time basis. Katika mkoa wetu wa Mbeya, benki ya CRDB tunayo matawi katika wilaya zote: Kyela, Tukuyu, Mbarali, Lujewa, Chunya, Songwe, Mkwajuni, Mbozi, Vwawa, Momba, Tunduma, Mbeya mjini na matawi 7 madogo madogo. Mbali na mtandao wa matawi, benki inao mtandao wa mawakala wake, mawakala huduma zaidi ya 2500 katika nchi nzima ambao wana kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mawakala wako karibu kila kona ya nchi. Kwa mkoa wa Mbeya tunao mawakala zaidi ya 75. Benki ya CRDB inao mtandao wa ATM zaidi ya 500 na nchi nzima. Katika mkoa wa Mbeya tuna ATM zaidi ya 20. Mgeni rasmi, niende moja kwa moja kwenye namna ya benki ya CRDB inavyojihusisha katika uwekezaji kwenye viwanda. Benki imekuwa na mchango mkubwa katika kuchochea maendeleo ya viwanda. Mfano, benki imetoa mkopo wa takriban wa shilingi 108 bilioni katika kuboresha sekta ya nishati nchini, ambao ni muhimu sana kuwa na ustawi wa viwanda na kwa shirika la umeme TANESCO. Benki imekuwa lakini katika mkoa wa Mbeya peke yake tumekopesha zaidi ya bilioni 40. Benki imekuwa mdau mkubwa katika kutoa mikopo kuwezesha ujenzi wa viwanda vidogo vidogo, vikubwa na vya kati. Hapa Mbeya kuna wawekezaji mbalimbali katika sekta ya viwanda ambao wamefaidika na huduma yetu ya mikopo baada ya kukidhi vigezo vya kupata mikopo. Hadi sasa jumla ya shilingi bilioni 13 zimetolewa kwa wawekezaji. Katika sekta ya miundombinu ya usafiri wa anga, benki imetoa mkopo kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam Terminal 3 takriban bilioni 82. CRDB Benki tunaamini usafiri wa anga ni muhimu kwa uwekezaji wenye tija na matokeo chanya. Sekta ya utalii, benki ya CRDB imekuwa ni mdau mkubwa katika kuchochea sekta ya utalii nchini, hususan katika mkoa wa Mbeya, ambapo benki imekuwa ikitoa huduma za kuwezesha mahoteli kukubali malipo kwa njia ya kielektroniki kwa Tembo Card Visa au Mastercard Visa, China Union Pay. Wageni au watalii kutoka nchi za nje wanapotembelea vivutio mbalimbali nchini mwetu wanakuwa hawapati usumbufu. Mfano, benki ya CRDB imewezesha hoteli zote kubwa hapa mjini Mbeya kutumia mfumo wa malipo kwa njia ya elektroniki Kwa kutumia hizi kadi za Mastercard na Visa ambao watalii na wa ndani na wa nje hutumia njia hiyo.
Tupo hapa kwa niaba ya benki ya CRDB, hasa mtendaji mkuu Dr. Charles Kimei. Uongozi wa mkoa uliomba benki ya CRDB kudhamini hili kongamano. Kwa sisi kama wadau wa mkoa huu wa Mbeya na tuna matawi wilaya zote, tuliitikia kwa nia njema ya kuweza kudhamini hili kongamano na sisi pia kuuza product zetu. Kwa mfano wote watoa mada pale walikuwa wanazungumzia uwezeshaji, viwanda, kilimo, utalii. Sasa vitu vyote hivyo huwezi kuvifanikisha bila kuwa na fedha au kuwezeshwa financer na benki. Kwa mfano aliyekuwa anawasilisha kutoka Benki Kuu amezungumzia stability ya benki, yani benki iliyo imara ndo uende mtu mwekezaji kwenda kuchukua hiyo pesa kwa ajili ya kuwekeza. Kwa sisi ni benki ambayo ni imara, iko mikoa yote mpaka nchi za nje. Kwa sisi tuna manake tumewafikia kila mtu. Kwa yule mwekezaji wilayani, kijijini, mmesikia fursa za wilaya Kyela, fursa za wilaya Rungwe kwamba kuna maziwa, kuna miwa, kuna viazi, kuna parachichi. Sasa sisi maeneo yote hatupo. Kwa hiyo tumejizatiti na pesa ipo, na ndio maana nimewaomba, nimetoa wito kwa kila mwekezaji mwenye nia njema aje, mwenye vigezo ambayo anaweza katimiza, aje akope. Sisi tupo, pesa ipo. Na ndio maana nimesema kwamba benki imeweza kukopesha sekta zote. Kilimo sisi mkoa wa Mbeya peke yake, tumbaku Chunya, kahawa Mbozi, tuna kokoa wapi kule Kyela, tuna chai Rungwe, tuna parachichi Rungwe, tuna mpunga Kyela, wote hao tumewakopesha na ni jumla kama ya bilioni 20 ambazo ziko kwenye kilimo. Kwa hiyo mkoa huu wa Mbeya tu, na pesa zipo. Kwa mfano sisi tuna vitengo mbalimbali. Kwa mfano tuna kitengo kinaitwa microfinance. Kile kinakopesha kuanzia wateja wa chini wadogo wadogo wale individuals ambao wanahitaji milioni 1, milioni 2, milioni 5. Tuna hicho kitengo. Tuna kitengo kingine mteja akitoka hapo akaweza kufanikiwa, kuna kitengo kingine tunaita wateja wakati wale wajasiriamali. Tuna kitengo hicho kuanzia milioni 10 na kuendelea mpaka milioni 500 hivi, hao tunawaita wajasiriamali. Hivi vitengo vyote tunavyo, na kila tawi lina mtu maalum anayeshughulikia, tunaita account manager SME, huku tunaita relationship manager kwa ajili ya hizi microfinance, mikopo midogo midogo. Kwa hiyo pesa zipo, sisi tumejizatiti. Waache uoga kwamba hii benki ni kubwa inakopesha wateja wakubwa tu. Hapana, sisi ni kuanzia chini mpaka juu. Kwa mfano huyu mwenye hapa tunapofanyia ni mkopo wa CRDB. Ili soko la Mwanjelwa ni mkopo wa CRDB. Lakini ukianzia pale Chipukizi hapo, yule mama anayekamua alizeti anauza mafuta kuuza kuanzia lita 1 tumemwezesha sisi. Kwa hiyo kuanzia wateja wa chini mpaka wa juu, sisi waje tu wateja wanaotaka kuwekeza. Wateja wadogo wadogo, kwa mfano wajasiriamali tunao wengi sana. Tuna kitengo hiki cha retail microfinance, wateja wadogo wadogo wale, kipo hapa kwenye tawi letu la Mwanjelwa. Tuna wateja zaidi ya 100 waliokopa pale. Tuna hawa wajasiriamali wakati, tuna kitengo hapa kwetu kwenye tawi letu la Mbeya, ukiacha matawi mengine. Tuna wateja zaidi ya 200 na jumla ya bilioni 5 ambazo tumewakopesha wateja wakati, ukiacha wale wateja wakubwa ambao ni pesa nyingi. Kwa hiyo mteja yote ambaye anahitaji kuwekeza akaribie tu aje CRDB, benki imara, ina matawi wilaya zote mpaka vijijini. Yaani tena sisi tuna njia rahisi sana sana sana. Kwa mfano ukiwa na akaunti tu, yani kuna kitu tunaita sim banking ambayo wewe unafanya miamala yako ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini kwako, ukiwa barabarani, ukiwa shambani, ukiwa mtoni unavua, ukiwa si wapi, sehemu yoyote unafanya transaction za akaunti yako. Lakini pia tumewafikia mpaka wale ambao hawana akaunti. Tuna kitu kinaitwa sim account. Mteja anaweza akaweka kwenye simu yake hata kama hana account, anaweka akafungua account kwenye simu yake. Kwa wote tumewafikia. Lakini pia kwenye swali lako la mwanzo ulizungumzia kuhusu uwezeshaji wa hawa wateja wa kati na wadogo. Huwa tunaendesha semina mara moja kwa mwaka bila malipo. Tunaendesha semina na kuwapa vyeti waliohitimu. Mwaka jana na mwaka huu tumeendesha semina kwa ajili ya Namna waweze kutunza kumbukumbu zao, namna ya kutunza akiba, namna ya kuzitumia mabenki kuweza kukopa na kutunza akiba.